Ya furaha kwa watu wote wa football leo. Kama unapenda football, kama umeumia hizo siku zimepita, miezi 8, miezi 9, leo ni siku ya furaha. Kwa sababu leo, najua kuna mtu amesema freedom has come. Leo freedom imerudi katika football. Leo tumefungua Goal Project, tumefungua ofisi za FKF tena. Ni siku ya furaha kama wewe ni mpenzi wa football. Ni siku ya furaha kwa Mkenya yoyote ule alikuwa anataka mtoto wake arudi kwa kiwanja kucheza football. Nataka kushukuru President William Ruto na timu yake kwa kusonga haraka na kuhakikisha wametupatia environment ya kurudisha football tena katika Kenya. Sihitaji kusema sana, lakini kuanzia mwezi wa 11 mwaka uliopita, Football Kenya iliharibiwa, Football Kenya iliharibiwa na watoto wetu wakawa hawawezi kucheza football yoyote. Kenya ikapata ban na tumekuwa banned from football huo muda wote. Nataka kushukuru President na timu yake sana kwa sababu wamehakikisha haraka iwezekanavyo tumefungua Goal Project, na sasa kuanzia saa hii football imerudi hapa Kenya, football ya FIFA, football ya CAF, football inayotambulika kwa vijana wetu wote wale wameumia, hawakucheza football, hawakujua wataenda wapi, hawakujua hii football ni ya nini na hawakuelewa kilichofanyika. Nataka kuambia leo, kwa sababu tuna serikali ambayo iko serious na mambo ya youth na inaheshimu matakwa ya watu. Leo tumefungua Goal Project. Siku zijazo tutasonga haraka sana. Kuanzia kesho tuko na meetings na clubs, tutakuwa na next meeting Friday. Baada ya hiyo meeting tutawaandikia FIFA. Natarajia within days ban ya Kenya itakuwa lifted. Ban ya Kenya ikiwa lifted, nataka kuwaambia hapa mwezi wa 10 Harambee Stars na Harambee Starlets watarudi kwa kiwanja. Tumekaa karibu mwaka national team zetu hazingecheza kwa sababu ya wachache walioamua kwamba wanaweza fanya kile wanachotaka kwa sababu wana nguvu. Leo ni kweli, kama wewe una imani kwa Mungu, leo ni kweli kuna Mungu. Kama Nick Mwendwa amesimama kwa Goal Project leo, na serikali ambayo ina heshima na vijana wa Kenya na inayotaka football irudi haraka iwezekanavyo. So sisi focus yetu saizi ni ku make sure ban yetu imekuwa lifted. Hiyo ndio focus yetu kubwa. Ban ikishakuwa lifted, mambo mengine yote yanafuata. But secondly ni kwamba ligi zote za Kenya zitaanza rasmi. Ligi zinazofaa zitaanza rasmi mwezi mmoja kutoka leo. Na kuna FKF moja, sio mbili. Kuna wengine wamekuwa wakijidai wao ni FKF karibu mwaka. Waendelee kujidai tu, iko sawa. Lakini football ambayo inatambulika na sheria za football duniani, niambia vijana warudi kwa viwanja, waende wa train, kwa sababu one month from today Premier League, Super League, Division 1 mpaka chini ligi zetu zote saba zitaanza. Kwa hivyo kama wewe ni official uko kwa grassroots leo, anza kupanga ligi rasmi itakayoanza mwezi moja kutoka hivi leo. Mambo ya ligi yataisha, mambo ya referees tutarudi haraka iwezekanavyo, in a matter of days.